Naam, wanasema mbiu ya mgambo ikilia basi jua kuna jambo. Hivyo basi ukisikia sauti ya mbogo jua Sports Special imefika. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi bomba Sports Special ndani ya Kings TV. Hapa ni mahali ambapo tunazungumzia masuala yote ya spoti kuanzia hapa Kenya, tunavuka Ulaya, tunakuletea ligi za Serie A, La Liga na vile vile bila kusahau ligi kuu ya Uingereza, English Premier League. Na mpenzi mtazamaji, unaweza tufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok ni Kings TV underscore 13. Na nitakuwa nikiingia kwenye masuala ama tutakuwa tukiangazia mechi za hapa Kenya, vile vile tutakuwa tukiangazia mechi za AFCON ambazo zilikamilika jana, na vile vile tutakuwa tukiangazia usajili wa wachezaji na pia mechi za EPL. Wananifahamu kama Mr. Overcomer, jina langu ni Mbogo Felix, the center referee, na nikiangaza macho upande mwingine naona mgeni wangu mmoja ashawasili. Tutakuwa tunangojea yule mwingine atakuwa akiingia. Nitakupa nafasi ili uweze kukaribisha ama kujitambulisha hapa ndani ya Sports Special. Karibu.
Kwanza nashukuru sana kufika hapa Sports Special. Majina yangu ni Gitahi Kongo, havyo ndivyo wananijua. Nilikuwa kocha wa Harambee Stars mwaka 2016 ambapo sasa nilipumzika. Na pia nimekuwa mchezaji wa Manchester City. Nimechezea Manchester City na bado nimechezea timu kama PSG.
Mpenzi mtazamaji, samahani, huyu kidogo na tukoroga. Umekuwa mchezaji wa Manchester City
Kabisa.
Ya Ndaragwa?
Ya England.
Haya, mpenzi mtazamaji, namuona mgeni wangu mwingine ashawasili. Nimpe nafasi pia aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana. Kwanza naomba mniwie radhi kwa kuchelewa. Ni jam kidogo. Barabara sasa hizi ziko na jam, ndio maana tunaambia serikali yetu iangalie sana sana kwa barabara.
Kweli.
Jina langu ni Waziri. Kijana mtulivu, nimekuwa analyzer wa game.
Alright.
Tangu mwaka 2010, 2010.
So 2010.
Yeah, 2010.
Haya, tunaye Waziri na vile vile tunaye Gitahi Kongo, na amesema ni alikuwa mchezaji wa pale Manchester City. Ni sawa, tunaona amevaa jezi ya City. Labda utuambie wewe unashabikia timu gani?
The greatest team of all time, Manchester United.
Man U.
Yeah.
Alright. Haya, tuanze na Kenya Premier League. Tutakuwa hapa tukipitia tu juu kwa sababu tunaangazia Gor Mahia, AFC Leopards, Homeboys na Shabana na Murang'a Seal. Hizi ni baadhi ya timu ambazo zimeongoza kwenye KPL. Na labda unaweza tuambia performance ya Gor Mahia, ukiangazia performance ya Gor Mahia vile ambavyo imekuwa, kwa sababu wao ndio ambao wameongoza ligi.
Kwanza tukifika ligi ya Kenya, FKF, mi nakuanga mwana Gor.
Gor Mahia.
Mi ni mwana Gor na performance yao imekuwa ikini nice vibaya sana. Imekuwa ikini impress juu hata ukiangalia, unajua siku hizi wako na ule mtindo wa Manchester, wanafuata nyayo za Manchester. Ni comeback za pale dakika za mwisho.
Kwako
Huyu ni FC Leopards.
Mimi sikatai. Lakini ukiangalia wana Gor Mahia kwa sasa huu msimu Gor Mahia wanajaribu sana, wanaamka sana. Kumbuka msimu uliopita.
Si huu msimu.
Huu msimu uliopita walikuwa chini sana.
Si huu msimu.
Msimu uliopita walikuwa chini sana, lakini kwa sasa Gor Mahia wako kiasi kizuri.
Wako juu.
Wako juu sana.
Anasema huu msimu, kwa hivyo msimu ile mingine mnakuanga chini. Labda tetea timu yako.
Wanakuanga chini sana.
Huyu ni jamaa wa FC Leopards, asikudanganye. Hawajakuwa juu yetu msimu wowote.
Lakini tunaona mko na point the same. AFC Leopards wako na 33 na vile vile mko na 33. Kitu goal difference na a game in hand. Gor Mahia wako na game in hand moja. Kwa hivyo wamecheza mechi 16, AFC Leopards wamecheza 17. Ni kumaanisha kwamba Gor Mahia wakicheza
Hiyo inafaa kuambia kitu ya kwanza, hatutoshani points na wao.
Hii ingine
Wao ni kama yani wangoje kwanza tucheze ndio sasa tuongelea mambo na points. Juu hiyo game ingine inafuata ni must win.
Mtatupa.
Tetea timu yako ya AFC Leopards.
Hii FC Leopards ingine inafunga na ikifunga ingine wanapanda hapo juu na ingine nao wagongwe warudi hapa chini.
Unajua Felix, huyu jamaa wakisha win Bado na sisi tutakuwa wakicheza ingine tutakuwa na game in hand, usisahau. So points zetu zitabaki kuwa juu ya AFC.
Zitakuwa juu ya AFC Leopards. Timu ambazo zinashikilia mkia pale chini ni Kariobangi Sharks, wana point 13, wanafuatwa namba 17 ni Sofapaka, pointi 14, na timu ya APS Bomet wako na pointi 14 vile vile, wako pale wameshikilia mkia. Kariobangi Sharks, kuna wakati ambapo ilikuwa inaonyesha makali, sasa hivi ni kama imedidimia performance yake. Shida inaweza kuwa nini?
Kwanza sana sana hii msimu huu sijui shida imekuwa ni gani juu last season ukiangalia wao kwanza walikuwa among the best, wao ndio walikuwa wanang'ang'ana sasa na kina Gor Mahia. Sasa sijui hata juu wale wachezaji tu walikuwa last season wapo bado. Sitaki nikwambie shida iko hivi iko hapa.
Ama ni zoezi hawafanyi vizuri?
Maybe hapo kwa zoezi sana sana, juu nao ukiangalia FC, sikatai pia wanapiga zoezi yao Waluya, lakini bado ukiangalia zoezi yao iko juu ya nini, ya Kariobangi.
Alright. Sitauliza Gitahi Kongo swali lingine kuhusiana na mechi za Kenya kwa sababu nimeona ashaanza kutetemeka sasa hivi.
Usijaribu kumuuliza.
Tuingie kwenye AFCON. Kulikuwa na mechi kali jana, Senegal dhidi ya Morocco, na Senegal wakaibuka na ushindi. Labda maoni yako kwa ule mchezo.
Mchezo ulikuwa mtamu sana wa Senegal na Morocco. Hata kama zote timu hizi timu zote ni timu kubwa na timu mzito. Kumbuka Morocco alitupa penalti. Hii Ibrahim Diaz alitupa penalti mzuri sana dakika za mwisho. Sasa mchezo ulikuwa mzuri hata kama Senegal waliwasukuma Morocco, Morocco akawasukuma Senegal. Lakini nilifurahi sana kwa Senegal kuchukua kikombe, sikuwa nataka Morocco achukue tena.
Alright.
Kitu ya kwanza nataka nikwambie ukweli, huyu akwanga wa Morocco kuanzia kitambo.
Hata wakati wa
Sasa ni trophy ndio inamleta huku kwetu. Sisi kama Senegal jana alikuwa ameekelea nini? Morocco.
Morocco kichwa.
Morocco kichwa.
Tuangalie beti.
Pia mimi nilifurahishwa sana na Senegal. Iwapo hawakufunga dakika za mapema. Kuna pesa yangu iliogelea mahali, lakini nilifurahishwa sana, walirudisha furaha yangu kwa kushinda hiyo nini.
Huu mchezo ulienda kidogo ukapata mshike mshike, hata wachezaji kidogo wa Senegal wanakaa ni kama hawataki kucheza tena. Labda tuzungumzie hawa waamuzi wakati maamuzi ambayo wanayafanya. Vile vile tuliona mchezo wa Arsenal, mashabiki wa Arsenal wameleta shida wakisema kwamba penalty yao iliibiwa. Tuzungumzie marefa kidogo, maamuzi ambayo wanafanya ni maamuzi ya haki ama namna gani?
Kitu ya kwanza tukikuja kwa refa wa Afrika, kwa refa wa Afrika nitawalaumu kidogo. Lakini tukifika pale England, au ni mtu amesomea hiyo kitu, ni mtu pia ako na maassistants wengine wenye bado pia yeye anakontroliwa kutoka juu sana sana.
Kwani Waafrika hawana assistant?
Kwa hivyo sikia kwanza, Arsenal hakuna lawama iko hapo yoyote. Kungekuwa na penalty wangepewa penalty. So kwa hivyo walikipata kutoka kwa msitu. Sasa tukikuja upande wa nini wa Afrika, walikuwa wanataka sana Morocco ibebe wasimamizi wa nini,
Kwa sababu hadi ule mwamuzi hakuwa anashughulika kwenda kwa VAR.
hakuwa alikuwa already asha make decision ni penalty.
Haya. Maamuzi ya waamuzi wakati kwako, maoni yako ni gani? Wanaifanya kwa haki ama wanaifanya kwa mapendeleo?
Kwa maoni yangu wanaifanya kwa haki. Kumbuka kuna VAR ya pande wa pili na kuna refa.
Dakika moja.
Hatuwezi sema hafanyi kwa haki. Hata kama kuna mahali kwingine anaangalia anaona pia ni natural goal. Kuna mahali kwingine unaweza angalia uone hiyo si kujitakia kwake. Huwezi sema ni kujitakia kwake, lakini ukiwa una support timu fulani wafanyiwe makosa, utasema refa anaiba.
Kitu ya kwanza hata nikwambie
Kabisa. Utasema refa ako upande wao.
Tushike hapo kwanza.
dakika moja.
Tushike hapo kwanza, mpenzi mtazamaji, tunapata kopo la maji, tunarejea na mengi zaidi. Tutakuwa tukiangazia mechi ambayo imefanya mambo yasimame hapa nchini Kenya, na vile vile sijui Ulaya kama imesimama, Manchester City na Manchester United. Tunarejea baada ya
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market.
Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, tumerejea hapa ndani ya Kings TV na tulikuwa tunazungumzia maswala kuhusiana na marefa. Kuna jambo ambalo Nzuki hapa Bernard Waziri alikuwa anasema. Endelea.
Nilikuwa nakuambia hii uamuzi wa refa wa jana game ya Senegal ingekuwa ya haki kweli, penalty ingeingia. Lakini pia mimi nilikuwa na jamaa mwingine aitwa Kinara, anajitambua kama Kinara. Tulikuwa tusha give up kwanza, tulikuwa tuna support wote Senegal, tukajiambia kama ni ya kweli. Nikamwambia wewe tulia, kama ni ya kweli itaingia, kama si ya kweli namtambua Mendy, usimsahau ule Mendy venye ameipanga huyu jamaa wa kina huyu anaitwa Sergio Aguero. Ameishi kumpanga. So nilikuwa na imani na yeye jana. Kwa hivyo ingekuwa ni kweli ati kulihitajika penalty, ingekuwa ndani.
Weekend ingekuwa mrefu kwa Kinara kwa sababu pia kwenye mechi ya Manchester United na Manchester City alikuwa na kidogo mshike mshike. Haya, nikuulize swali moja kabla hatujaingia kwenye mechi ya Manchester Derby. Kuna Sadio Mane, vile ambavyo alihandle ile situation kama kiongozi. Wewe kwako Sadio Mane alileta picha gani kwako wewe?
Jana Sadio Mane alileta picha mzuri kwa sababu sijui kama uliangalia game ya Egypt na pia Senegal. Sadio Mane alileta kitu kizuri sana na alifunga bao mzuri sana ambao alifunga Egypt na kumpeleka Egypt nyumbani. Kumbuka Sadio Mane huu ni mchezo wake wa mwisho kucheza, alisema ni mchezo wake wa mwisho kucheza AFCON na alifanya vizuri jana na akaweza kuinua ile trophy ya AFCON. Lakini Sadio Mane ni mchezaji mzuri hadi akiwa Al Nassr bado ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri sana bado alipokuwa Liverpool. Sadio Mane alikuwa mchezaji mzuri sana.
Haya basi, congratulations kwa timu ya Senegal. Sasa nataka tuingie kwenye Manchester Derby. Naona kuna mtu ambaye ashaanza kutetemeka hapa. Alidhani ni AI. Alidhani ni AI bao ya kwanza kuingia pale Mbeumo.
Kweli.
Haya, tuingie kwenye Manchester Derby. Ule mchezo uliona namna gani? Hatutaanza na wewe, tuanze na huyu ambaye wenyeji ambao walishinda.
Wenyeji. Kitu ya kwanza game ilikuwa fiti. Sasa baada ya Amorim kuondoka tukaletewa kocha mwingine mwenye anajua kile kinachohitajika. Unajua pia alikuwa kati ya wale watu walikuwa wanaongea legends, walikuwa wanaongea huyu aanze, huyu kwanza akae hivi hivi. Kwa alikuwa ameona hivi ikienda hivi na hivi tutakuwa tumeweza kutamenyana na timu za hapa England. So ukiangalia timu ya nini ya game yetu na Manchester City, waite tu City, usiwaite Manchester.
Manchester City.
Manchester imebaki kuwa moja sasa, imejidefine.
Moja.
Imekuwa ukiangalia ilikuwa world class game.
Sana.
Juu hawa wasee, kitu ya kwanza Man City, hata sijui ukiangalia shots, I think walikuwa na only two shots of which walikuwa na mbili, of which moja ilikuwa inachapwa na msee ni kama ilikuwa ya sijui, sitaki nitaje, nitamkwaza mwenzangu hapa.
Moja.
Nikuulize swali. First leg mkiwa Etihad mlikuwa na shot ngapi?
Tuachane sana na mambo yaliyopita, tunaganga
Tulimaliza first leg shot.
Sawa, tuende.
sasa.
Na nikufahamishe tu mpenzi mtazamaji kwamba Carrick kutoka akuwe interim manager wa Manchester United hajapoteza mechi ya hata moja. Kumbuka si mara yake ya kwanza kuwa kocha wa timu ya Manchester United. Amechezesha mechi nne, kama sikosei mechi nne, lakini hakuna hata moja amepoteza. Ule ni Carrick.
World class coach.
Atakuwa tisho kwa timu zingine hapa EPL ama namna gani? Haya, mchezo wa Manchester City na Manchester United ulikuwa namna gani?
Kwanza tutasema Manchester United walicheza huo mchezo, walicheza vizuri kwa sababu Manchester United mara ya mwisho kucheza mechi kama hiyo ilikuwa mechi ya Manchester United na Lyon. Lyon hiyo siku walipeleka Lyon vizuri, walikuwa wanafunga wanafungana, ilikuwa ni kama comeback. Lakini ukiangalia upande wa Manchester City ilikuwa na shida kidogo kwa sababu ya injuries. Sijui kama uliangalia hapo nyuma defenders. Defending ya Manchester City ilikuwa chini kwa sababu ulipoangalia hiyo bao ya Mbeumo alikuwa peke yake na bado defender wetu walikuwa attacking. Juu ukiangalia ulipoangalia hiyo formation ya Manchester City, Pep alianzisha 4-1-4-1.
Ulipoangalia Nathan Ake alianzishwa kama left back, yet Nathan Ake anacheza center back. Sasa hapa kukatokea mvutano.
Yeye ni defender ama si defender?
Ni defender lakini center back. Kuna ni defender lakini ni center back.
Haya, nikuulize swali tu moja kwake.
Wacha
Diogo Dalot yeye ni right back. Unamuona akicheza right back?
Sio right back.
Na si alicheza hapo?
Lakini acha kusema alicheza. Alicheza sikatai, lakini sisi shida ni defense yetu iko na injuries. Juu ukiangalia mtu kama Josko Gvardiol, mtu kama Matheus Nunes hakuwa, mtu kama Ruben Dias, hao ni star wetu na bado wameumia. Manchester United walibahatika.
Lakini
Defense yetu imeumia yote.
ikifika ni hizi mechi kubwa, mlikuwa na Gvardiol mlipocheza na Chelsea na hamkuweza.
Tena hiyo ilikuwa ni kick off na ni tulikuwa nyumbani kwa wenyewe. Ilikuwa ya away.
Kwa hivyo mnafaa kupigwa.
Early kick off haimaanishi chochote.
Ali kick off ni ali kick off achana
Mnafaa
Mnafaa kupigwa kick off.
nayo. Ali kick off achana nayo tu.
Haya, tuliona mlitandikwa hadi kocha wenu akatoka kwenye touchline.
Akaenda kuketi kwa bench.
kujificha, not
Si
Alienda
useme
kujificha.
kujificha.
vizuri.
Aliona sasa hakuna kitu Manchester City tulifanya huko. Acha tu sasa.
Haya, tuzungumzie mchezaji Harry Maguire, alionyesha ushupavu tena zaidi kwenye ule mchezo. Mtu kama Casemiro alionyesha ushupavu mwingi tena zaidi. Bruno Fernandes, huyo atambulikane kama huyo ni tunaweza muweka kama king of captains,
Magnifico.
Ama
Huyo ndio captain wa kivyake tu.
yule ambaye anafanya kazi safi tena zaidi.
Yake
Haya, tuzungumzie ile performance ya mchezaji kama Harry Maguire, Casemiro kwa dakika chache peke yake.
hata sitaongelea hao wawili. Almost tuseme game ya weekend, unajua almost kila player alikuwa amechezeshwa mahali anafaa kuchezeshwa. So alikuwa ana deliver what he's supposed to do. So unapata, so kenye nitalaumiana na coach wetu wa hapo awali Ruben Amorim ni kuchezesha maplayer.
Amorim.
Unapata maybe kuna game zingine tulikuwa tunacheza, unapata game yetu iko na madefender kaa saba. So unapata hao wengine wase wana lazima wa flop juu wanachezeshwa place si yao. Ni kama wewe hapa hivi utolewe kwa journalism upelekwe mahali kama kwa catering. Hapo hivyo utakuwa pia una flop, si ndio? So ukiangalia ndio maana nitasema, nitabaki tu kusema Manchester City still ndio great.
Na tuliona kwamba kocha Amorim alikuwa amefanya tuone kama Kobbie Mainoo ameisha, lakini sasa Carrick amekuja kutupa picha ingine kwa sababu pia performance ya Kobbie Mainoo ilikuwa juu.
ameisha.
Ilikuwa nzuri sana
Performance ya Kobbie Mainoo uliiona namna gani?
performance. Kobbie Mainoo anakuanga mtu, anakuanga player wa kutarajia, yani mwenye unatarajia afanye vyema. Kenye alikuwa anakosa hapo wakati wa Amorim ni time ya kujiprove. Sasa si uliona venye aliwekwa time, msee ametulia, anajaribu kutuma Semenyo aera. Uliona Semenyo kenye alikaribishwa nayo kwa dabi. Asikuja hapo kimambe ajui inaitwa Manchester Derby.
Lakini ujue, unajua hiyo formation ambayo Michael Carrick aliweka ni ile formation bado ilikuwa inatumiwa na Ole Gunnar.
Haya.
Kumbuka nani Amorim alikuwa anaweka Kobbie Mainoo bench kwa sababu formation ya Amorim iko formation ya kukimbia. Lakini hii formation yenye Michael Carrick aliweka ni ile formation ya Ole Gunnar, hii ni ya kukimbia na Kobbie Mainoo ni mzuri sana kwa kukimbia. Hapo ndipo maana alimwanzisha.
Kidogo tu nimwambie kitu, si first time ya Carrick kutumia hiyo formation.
Si mara ya kwanza.
2021 alikuwanga interim bado, alikuja bado akacheza na hiyo formation.
Sasa Ole Gunnar alikuwa anatumia hiyo formation.
Is the formation hadi si timu moja inatumia formation moja, si ndio? Unapata timu kadhaa pale EPL zinatumia 4-3-3. So hakuna nini makosa kutumia formation ya wengine. Si mungetumia hiyo pia nyinyi mtushinde.
Sisi tulitumia 4141.
Haya, tuguzie hii
Sisi kama sio ama 433, hizo ndizo tunatumia hizo mbili. Lakini ilitushinda hii ya 4141.
ndo asikatae kurudi hapa tena. Unajua anaweza kataa kurudi.
Najua.
Tumuulize swali moja. Labda unaweza tuambia vile ambavyo ulijihisi baada ya Mason Mount kuingia first touch first goal. Hakuguza mpira mara nyingine, aliguza tu ikaingia.
Kwanza ukiangalia hiyo mchezo tu juu huyu kochi ni mjanja sana. Akaona tu aanzishe Lisandro Martinez na Harry Maguire kwa sababu alijua angemwanzisha Ayden Heaven angesukumwa sana na Erling Haaland. Sasa akaona amwanzishe hao ili kumbuka Haaland alishikwa na madefender wanne. Sijui kama waliona kama Haaland ndiye atatushika vizuri, alishikwa na madefenders wanne, lakini Mason Mount alicheza vizuri sana. Hiyo sitaongea sana. Hii derby tulisukumwa vizuri.
Sikubaliani na wewe kabisa.
Hatuko
Juu ukiangalia hata Heaven hizo game zote tumecheza amekuwa, tuseme ukiangalia compared na hawa players wengine, Evan amekuwa this season ako on vibaya sana.
angepewa Haaland.
Haya,
So angekuwa na Haaland, hatukuwa tunataka ibishwe na
Angeanzishwa Haaland.
Haya, tuifungia hapo, tutakuja
watoto.
Hakuna mtoto.
kuendelea baadaye. Asante sana. Nikukumbushe tu tulikuwa naye Waziri, ni shabiki wa Manchester United, na vile vile nilikuwa naye Gitahi Kongo ambaye ni shabiki wa Manchester City. Hapo ndipo tunatia kikomo Sports Special leo. Tupatane siku ya Monday, lakini kwenye Sports Special Pips FM utakuwa ukiungana naye Gitahi Kongo na kupa habari vile ambavyo uwanja kuko. Jina langu ni Mbogo Felix, the center referee. Tuonane wakati mwingine. Kwa heri.